Kuliko hisia zake. Na nakumbuka pia wakati Lipuli wanashuka daraja, moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaleta mpasuko kwenye kikosi cha Lipuli ilikuwa ni viongozi wa hivi vilabu, baadhi yao kuwa na mashabiki wa hizi timu kubwa mbili, kwa maana ya kwamba kuelekea mechi ya Simba na Yanga, Simba akiwa anacheza na Lipuli, maana yake viongozi wote wa Simba ambao ni viongozi wa Lipuli walikuwa wanawaambia bana, tokeni kwenye maandalizi ya timu, kwa maana kwamba wakihofia kuweza kwenda kuihujumu timu, kwa walikuwa wanatoka wanaipisha maandalizi ya timu. Wakiwa wanacheza na Yanga pia wale ambao wana vinasaba na klabu ya Yanga pia walikuwa wanatoka, kwa lengo ni kuweza kuhakikisha kwamba klabu haihujumiwi. Kwa kiongozi mkubwa wa aina hii kuwa mshabiki wa klabu ya Simba na ukijitanabaisha, inakuwa pia ni changamoto kwa mashabiki wa Tabora United, ni changamoto pia kwa viongozi wenzako kuweza kuona ni namna gani ambavyo unaweza kustahimili hisia zako binafsi mbele ya sehemu ambako unafanya kazi. Hiyo ndio changamoto ambayo naiona kwa viongozi ya hawa ambao wamekuwa na huku anafanya kazi, kuna sehemu ambako hisia zake pia zinamuendesha. Hiyo ndio changamoto kubwa. Kwa hiyo kwangu mimi naamini itakuwa ni ngumu sana kuweza kupata ushindani ambao una uhalisia kama kuna baadhi ya viongozi wakubwa kwenye hivi vilabu wanaendeshwa na hisia zaidi. Ukipeleka hisia, maana yake itakuwa ni ngumu sana kwa timu kuweza kufanikiwa, kwa kuwa kwako wewe kitu cha kwanza ambacho utakuwa unakiangalia ni hisia zako mwenyewe binafsi, kwa maana ya kwamba hakuna mtu ambaye yuko tayari kuweza kujiumiza hisia zake kwa sababu ya sehemu ambapo anafanya kazi. Kwa kwangu mimi ninachokiona kwa hiki ambacho